Na katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, akina mama wa mtaa wa Majengo kata Vingunguti, Dar es Salaam wamemkabidhi mbuzi watatu mkuu wa mkoa huo Paul Makonda na kumpongeza katika juhudi zake za ujenzi wa jengo la hospitali ya mama na mtoto iliyopo Amana pamoja na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya.
Wakisoma taarifa kabla ya kumkabidhi Bwana Makonda mbuzi hao, akina mama hao wamesema wameguswa na juhudi zinazofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kusaidia huduma za afya na zaidi kuwashawishi wadau kujenga hospitali za kisasa za mama na mtoto, lakini pia kupungua kwa biashara na matumizi ya dawa kulevya kwa vijana.
Hafla hii fupi ya kukabidhi zawadi ndogo sana ya mbuzi iwe kumbukumbu kwako na kwetu ya kuadhimisha sikukuu ya mfungo tatu, na kwa Waislamu sikukuu hii ni ya kuchinja. Na pia kukupongeza sana kwa ujenzi wa wodi ya wazazi ya Amana. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuwa unafanya mengi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Tunajua Vingunguti hali ilikuwepo vipi zamani na hivi sasa hali iko vipi. Vijana wote sasa hivi wakitafuta madawa na kwa yale hawayaoni. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani zile nuru sasa zinazidi kurudi.
Akizungumza katika hafla hiyo fupi, Makonda pamoja na kuwashukuru akina mama hao, pia amewataka kuendelea kushirikiana na serikali katika kuunga mkono shughuli za kimaendeleo.
Katika yote mliyoyasema hapa na yale ambayo serikali yetu ya mkoa inaendelea kuyafanya, wako watu wanaotuunga mkono, wakiwepo wadau ukiwapelekea mahitaji, na wako watu wanaotukatisha tamaa wanaposikia kuna jambo tunataka kulifanya.
Katika hatua nyingine, vituo vinane vya watoto yatima katika manispaa ya Temeke vimepatiwa mbuzi wanane pamoja na mchele kilo 50 kila kituo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid, vituo ambavyo vimetolewa na mbunge wa zamani wa Temeke Bwana Abbas Mtemvu.
Tulikuwa na vituo vinne, tumewapa michere na tumewapa mbuzi na jamaa zetu wengine pia wenye matatizo ambao tunawajua. Kwa hiyo tumetoa karibu viroba 8 vya mchele na mbuzi 8.
Pia napenda kushukuru sana kwa kupata msaada huu kula na watoto sikukuu. Nasema namwombea dua aliyetoa, Mwenyezi Mungu amlipe.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.